Ya matendo ya Mungu kwa neno lake kupitia utii. Andika maajabu ya matendo ya Mungu kwa neno lake kupitia utii. Kama umeandika unaweza ukasoma na mimi. Maajabu ya matendo ya Mungu kwa neno lake kupitia utii. Haleluya. Maajabu ya kwanza ya matendo ya Mungu kwa neno lake kupitia utii inafanya mambo magumu kuwa mepesi. Yaani mambo magumu yanakuwa mepesi. Leo mambo yako ni magumu kwa sababu ya ugumu wa kutii, na hayatakuwa mepesi mpaka umetii, kwa sababu wewe hauyawezi, na usipotii yataendelea kuwa magumu. Kwa yako ina mipaka, kuna mahali itavuka, inahitaji uwezo wa Mungu. Haleluya, inahitaji uwezo wa Mungu, na ili uwezo wa Mungu ujifunue kwako unahitaji utii. Mungu anaposema ni amri, sema ni amri, sema tena ni amri. Haleluya. Kwa unaposikia neno la Mungu kuhusiana na changamoto yako, Mungu anakupa maelekezo yafanye kama amri, tii kama amri, usijivute. Vyepesi ni vipi? Anaenda wapi? Twende.
Kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako,
Kumwambia mwenye kupoza umesamehewa dhambi zako, ama
au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende?
unaona, vyepesi ni vipi? Kumwambia mwenye dhambi umesamehewa, ama jitwishe godoro lako. Jitwishe, kumwambia jitwishe, twende mbele, jitwishe,
Godoro lako uende.
hiyo ni amri. Swala ambalo lilikuwa ni gumu likawa lepesi. Sio tu imani, mimi sifundishi imani. Kuna watu wana imani lakini wana kiburi na kuna mahali wanakwama. Haleluya. Hawezi kunibishia kwamba Naaman alikuwa na imani. Aliambiwa na katoto kandani, kakazi au sigelo, ambaye alikuwa ni mmoja ya mateka kutoka Uyahudi. Akamwambia mke wa Naaman kwamba huyu Naaman angejua yupo nabii wapi Israeli, angeenda angeponya. Naaman akaamini. Na Naaman alikuwa ni mtu mkubwa, lakini alikuwa na ukoma. Haleluya. Akamwambia kiongozi wa nchi, nasikia Israeli, ninasikia Samaria, kuna watu wanaponya nini? Wanaponya ukoma. Rais wa ile nchi alikotoka wapi? Sema Naaman. Akaandika waraka kwenda kwa kiongozi wa Samaria kumwambia, hebu tusome ule mstari na uone yule kiongozi alivyoshtuka, kwa sababu ile jambo lilikuwa ni gumu sana. Sema gumu. Ni Wafalme wa Pili, hebu tuanzie 5 pale 1 chap chap.
Kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma.
Lakini ukoma, alikuwa mtu mkubwa, Biblia inasema, lakini alikuwa na ukoma. Biblia inasema mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akasema, basi akaenda zake akachukua mkononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimetuma mtumishi wangu Naamani kwako ili apate kuponya ukoma wake. Mfalme wa Shamu ameandika waraka kwa mfalme wa Israeli. Swala lilikuwa ni gumu sana. Sema Mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akasema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua kwamba yupo nabii katika Israeli. Haleluya! Nimtabirie mtu leo ambaye ana moyo wa kutii, haijalishi hiyo shida, wameshindwa mabingwa wangapi, natamka leo kwa neno la Mungu, ukitii inakwisha. Sema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7. Nini anatafuta? Utii. Nenda kajichovye mara 7. Ingia ibada Jumatano, Ijumaa, Jumapili. Mimi siwezi hizo ibada, mimi nachagua moja. Kuna vitu vitakuwa vigumu siku zote za maisha yako. Nenda kajichovye mara ngapi? Mara 7 kwenye mto Yordani. Biblia inasema, lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalizania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa. Wapi panauma? Kwenye mbavu, shika hapo. Kwenye titi, shika hapo. Kwenye shingo. Haleluya. Mwambie sitaki shingo yako wala titi lako. Nenda, nenda masafa. Haleluya. Njoo kwenye ibada. Mwambie nije kwenye ibada. Mimi nataka kupona. Unapona kwa utii. Unapona kwa utii. Unapona kwa utii. Acha nimwambie mtu hapa. Kama unajua ile jambo madaktari wameshindwa, watu wameshindwa, nani ameshindwa, shuka kwa Mungu. Nasema shuka kwa Mungu. Hautaweza, utachakaa, utalia mpaka utazeeka, utatembea huku na huku mpaka utakoma mwenyewe. Lakini kama utatii leo hii, hilo swala linatoka. Naamani alikuwa anakufa na ukoma. Kuna mtu hapa hautakufa na ukimwi. Kuna mtu hapa hautakufa na madeni. Nasema kuna mtu hapa hautakufa na umaskini. Leo unaisha, leo unaisha. Roho Mtakatifu akusaidie utii neno la Bwana. Hayo mambo magumu, hayo mambo mazito walioshindwa madaktari, yaliyokuchanganya, kwa utii leo yanakwisha kwa jina la Yesu. Swala lolote ambalo ni gumu katika maisha yako, nyenyekea kwa anayeweza. Nyenyekea kwa anayeweza. Narudia tena, swala lolote ambalo ni gumu katika maisha yako, nyenyekea kwa anayeweza. Wangapi wanaona maeneo magumu, maeneo yao magumu? Usiwe mzembe, usilale kwenye ufunuo kama huu. Mimi sikuhubiri na kufundisha. Swala lolote ambalo ni gumu, hauwezi, kwa nini unaendelea kufanya? Shuka kwa anayeweza. Tafuta maelekezo kwa anaye, na anayeweza yote ni nani? Leo unayeyuka kwa jina la Yesu. Nini kinachofanya ufanye? Mungu ni mtoto anadimba, anakuambia fanye vinavyowezekana, vifanye. Na mara nyingi utajipata Mungu anachokuambia ufanye kinawezekana kufanyika, lakini unamwekea sababu. Lakini wanachokuambia watu ufanye, unafanya na unaondoa sababu. Kwa nini? Unataka kuvuka. Kwa nini kwa Mungu? Mwambie jirani yako, kwa nini kwa Mungu? Kwa Mungu ni maelezo. Ende ibada. Niko busy leo. Tena, yaani unachagua. Lakini hapo ndo unapojua yote yana na utii yatawezekana. Yesu. Yataisha vipi? Yataisha vipi? Piga masafa. Wanaingia watu 10, Watu wako zaidi ya 150, 200. Wanaingia wangapi? Ibada za katikati wanakuja 20. Sisi tutakuja Jumapili. Kwa nini? Sisi tunamsaidia huyu jamaa. Kwa nini tumfuate? Kwa nini tuvuruge ratiba zetu? Tunamsaidia. Yataisha magumu. Nataka nikwambie, ni magumu yako unayachelewesha ni wewe mwenyewe. Kama leo utakuwa mlaini, mwepesi kutii nini? Neno la Mungu, leo matatizo yako yataisha. Kuna muujiza. Kuna watu waliona ulemavu wako. Nasema kuna watu walioona ulemavu wako. Walikuona mahali pa chini, kuna mahali watakupata. Ndio maana unaona vitu vingi unafanya kwa uwezo wako. Yaani unatumia uwezo wako, unatumia mbinu zako, unatumia njia zako. Hakuna mahali unasema hapana, hapa mimi ni dhaifu, hapa siwezi. Acha nimuulize Mungu, acha Mungu anisaidie. Tafanya hivi. Nimepata, tafanya hivi. Kila wakati unaamua. Kila wakati unaamua. Na kila unapoamua, namwombea mtu hapa ajue ana kitu. Wewe sio wa kukopa. Wewe sio wa kuishiwa. Wewe sio ombaomba. Wewe sio wa kuaibika. Kwa kile ulicho nacho, katake vyombo, katake vyombo kwa jina la Yesu. Hebu inamisha kichwa chini dakika moja. Haya ndio maajabu ya leo. Mungu anatumia vitu dhaifu, watu dhaifu, vitu vidogo kufanya mambo makubwa. Na kueleza leo, andika ndani ya akili yako ya kwamba wewe unayetaka kuvuka hilo eneo, Mungu hatatumia vitu vikubwa, ama hatamtumia mtu mkubwa unayejua, atatumia kitu dhaifu. Ndio maana unapaswa sana kujua kwamba una kitu, usidharau. Ninaomba leo usihangaike tena. Kama hujui, muulize Mungu, Mungu nina nini? Mungu atakwambia una kitu. Mungu atakwambia una, hakuna ambaye hana. Mwambie yako una kitu. Mwambie tena una kitu. Na kwa hicho Mungu atatumia. Kwa hicho ambacho kipo ndani mwako, nasema kwa hicho utalipa madeni. Kwa hicho dunia itakusikia. Kwa hicho. Hebu simama. Unyenyekevu Bwana ni mzuri. Goliati ni pande la mtu, pande la mtu, pande la mtu. Ukisoma Biblia, Goliati mavazi yake yalikuwa na uzito mkubwa, lakini katoto kadogo kalimwangusha. Sijali shetani aliyokuvuruga. Unaona mambo ni magumu na ujue una kitu, unacho kitu. Kichwa ulicho nacho inaweza kufanya mambo makubwa. Miguu iliyo nayo, wangapi wamesikia miguu inatangaza mtu dunia nzima? Unasinzia, huna habari. Unakanga mpaka uchi Ronaldo, Ronaldo, sio mguu. Ni kiuno. Sina kitu, sina kitu. Kama Mungu akujulishe una kitu. Pamoja na udhaifu nilionao, nina kitu kutoka kwa Mungu. Nina kitu kutoka kwa Mungu. Leo ninatoka hapa nimebeba nguvu kutoka kwa Baba. Nimekuja kanisani, nimekuja kumtafuta Bwana, nimetoka masafa. Ninasema kwa jina la Yesu, adui yoyote anayepambana na mimi, uwezo wa Baba, uwezo wa Baba, uwezo wa Baba, uwezo wa Baba, uwezo. Hebu tukae nimalizie hii point moja. Haleluya. Tukae. Ninakuambia maombi ya ajabu. Siombi watoke, wageuke wakusaidie. Anapaa vyote ameviumba. Sio kila kitu ua ua. Mimi siui, navigeuza tu. Vinaweza kukusaidia. Haleluya. Ninarudia tena. Katika jina la Yesu, chochote kinachokuzuru kinageuzwa kitakusaidia. Ngoja niwakomeshe wachawi waliokunywesha sumu kwenye ndoto.
Ni vyake. Vyote ni vyake. Anakigeuza tu mchana mpaka anashangaa. Mbona akimuui kinamnenepesha? Mbona nimwambie ukaue? Anaambia huyu mwingine ameniambia ninenepeshe. Kamuuliza Balaki. Ametumwa aloge. Analo abariki. Kwa nini siwezi kuvuka mpaka huyu jamaa? Kwa jina la Yesu, hayo magonjwa hayatavuka mpaka wa neno. Hao wadudu, hayo magonjwa, hiyo laana haitavuka mpaka wa neno. Badilika, badilika, badilishwa kwa jina la Yesu. Nisikie amen ya Mungu. Wana wa manabii, hebu tusomee mstari tumalize. Saa yangu imebaki dakika 2. Kitabu kile cha Wafalme. Kubwa kwa sababu Mungu yuko upande wangu. Ni Mungu amenisaidia na kutabiria wiki hii hautaenda kwa uwezo wako. Utapata faida mpaka utashangaa. Yaani wewe utaona wale wanatikisa wanakimbia.